Hapa ni wilaya Siha, mkoa wa Kilimanjaro, katika ziara ya katibu mwenezi wa CCM Taifa, Kenani Laban Kihongosi. Mimi ni Sita Tuma na hii ni STV. Haya ni maajabu ya dunia. Wanyama wanakuwa marafiki wa binadamu kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa STV. Katika kipengele hiki cha hiki ndicho nilichokiona. Mnyama twiga amekuwa rafiki wa binadamu, lakini wapo wanyama wengine kama hawa wanaendelea na maisha yake, wanaendelea na maisha yao na wanaweza kutembea kama unavyoona. Mrembo wa dunia, mnyama mrefu kuliko wanyama wengine, twiga. Hapo sasa anakwenda kuvinjari na mwenzie katika eneo hili la hifadhi. Lakini wapo wanyama wengine kama unavyoona, na wanaendelea na maisha kama kawaida, wanakula majani ambayo ni lishe lake. Wanyama ambao ni marafiki kabisa wa binadamu katika ulimwengu. Ni nchi Tanzania pekee ambayo inakuwa na wanyama marafiki ukizingatia na mataifa mengine barani Afrika na duniani kote. Mtalii yeyote wa nje ana fursa ya kuja kushuhudia maajabu haya ya dunia, kuona namna ambavyo wanyama hawa wamekuwa marafiki wa binadamu. Unaweza ukamshika na ukatembea naye, hana wasiwasi kabisa. Twiga huyu jaribu kula vyakula vyenye faida ya mwili wake ambavyo anapewa na binadamu bila mawaa kabisa. Lakini tazama wanyama kama hao. Niko naye kama hatua moja tu, lakini anaendelea na maisha yake.
Basi jamani, mmemuona simba bwana? Niangalia macho makali sana hapo, mnapata Dixie.
Tanzania bwana ina maajabu sana. Na karibu mtalii kutoka nchi yoyote duniani, njoo katika wilaya Siha mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania uone maajabu haya. Hii ni STV na hiki ndicho nilichokiona.